Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lakini leo baada ya kufungia wimbo tukasema kwamba tunawaita kuwa na kikao nao. Sasa Diamond hakufika, lakini tumeambiwa kwamba hayupo. Tulikuwa na Rayvanny na mameneja wake. Sasa tulikuwa na mamlaka zingine. Lakini kilichojiri katika kikao cha leo, kwa sababu yote tunafanya kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Moja, wayalete yale mashairi ambayo katika ule wimbo ambao haufai kama tulivyokwisha sema. Lakini pili, ule wimbo tuliwaambia wauondoe kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye YouTube. Na tunasisitiza kwamba wauondoe, yani hatuchezi. Lakini vile vile tumesema wahusika wote, Rayvanny, Diamond, lakini na Wasafi, kwa sababu wako chini Wasafi, wote tumewatoza milioni 3 3, na kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile tunaomba wimbo huo, kwa sababu tumeufungia rasmi tangu jana, na tunaendelea kusisitiza kwa mtu yoyote yule, chombo chochote, mahali popote, asiutumie huo wimbo. Tunasisitiza tena, huu wimbo mamlaka tumesema haufai, haustahili kusambazwa, haufai kwa matumizi ya namna yoyote ile, kwa sababu hapo tunaangalia swala zima linaleta wimbo unaleta athari gani katika jamii yetu ya Kitanzania, hususan watoto. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi kabisa katika kikao cha leo tumetoa maagizo hayo. Hayo ni maagizo, na tunasema wasipofanya hivyo, baraza lina uwezo wa kuwafungia wao. Tumefungia wimbo, lakini tuna uwezo kwa mamlaka tuliopewa, sheria, kanuni na taratibu, kumfungia msanii mwenyewe, kwa sababu tutakuwa tumepata sababu sasa, au atakuwa amekiuka maagizo ambayo mamlaka tumetoa. Kwa hiyo hicho tu ndicho kimsingi, kwa ufupi sana, ndio mambo ambayo tulikuwa tumeyajadili baada ya kufungia wimbo na kuwaita kwenye kikao. Ile ilikuwa ni angalizo tu kwamba sasa wao, who are they? Are they so special? Mamlaka tumefungia wimbo alafu wao watumie kwenye tamasha, na nikatoa angalizo. Tuna mamlaka ya kutoa hata vibali tulivyowapa wakikiuka hizo taratibu. Mamlaka tunazo. Wewe unaangalia, unaweza kuimba ule wimbo mbele ya mamako? Ameulizwa hapo. Huu wimbo unaweza kuimba mbele ya mzazi wako aliyekubeba tumboni miaka 9, miezi 9? Anasema mwenyewe hawezi. Sasa leo unaniambia, nimekuambia baraza kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, hatufanyii kazi nani Instagram. Hayo maombi hatufanyi kazi hivyo. Tuna ethics zetu za kufanya kazi. Sasa unasema si wamekutuma kwamba umeleta maombi. Jana tulikuwa tumezungumza kabisa, tulikuwa wazi katika, kama uliona nani tamko letu kwamba wauondoe jana, hawajauondoa. Ndio nasema hivi, baraza tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Wasipoondoa, tuna mamlaka ya kumfungia msanii. Hasa tumewaambia katika kikao cha leo, nimesoma yale tulikubaliana hapa kwamba moja, wauondoe ule wimbo. Kwa hiyo swala la kuondoa kwa pale pale, nisema tulishamaliza hilo kwamba jana tuliwaambia wauondoe ndani, na leo principal tukawaambia kwamba njoni hapa, hawajautoa, tumewaambia wauondoe. Sasa nasema hivi, wasipouondoa tuna mamlaka. Kama tunafungia wimbo, wewe hutaki kunani, tuna uwezo wa kukufungia wewe mwenyewe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.